Mtazamaji, Joe Mudikiza ameugua ugonjwa wa selimundu kwa kimombo sickle cell kwa miaka 28 sasa, na kutokana na ukosefu wa hela za matibabu sasa anataka madaktari kumsaidia kujitoa uhai. Anasema hana amani kutokana na uchungu anaopitia kila siku. Mwanahabari wetu Helen Aura alikutana naye na hii ndiyo taarifa yake.
Ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watano, na huku wenzake wakiendelea na maisha kujitafutia, ugonjwa anaougua umemsababishia unyonge mwingi.
There. Utasikia uchungu.
Joe Mudukiza aliye na miaka 28 anaugua ugonjwa wa selimundu.
When I was in high school, that's when I was told I had sickle cell. I was in and out of school. Most of the time, everybody was avoiding me because they did not understand what it was and what I was going through.
Anasema maisha yake yalianza kuwa na machungu zaidi Aprili mwaka jana.
I have a crisis every day, from morning to evening. To me, a pain crisis feels like someone is ripping off my skin and inserting broken glass into my veins. And sometimes I'm unable to talk because the moment I talk, each and every word that comes from my mouth feels like I'm chewing razor blades.
Kutokana na ukosefu wa hela za kutosha kupata matibabu zaidi na mishipa yake yote kufeli baada ya kudungwa sindano mara kadha wa kadha, sasa Joe anasema hataki kuwa mzigo kwa familia na marafiki tena, na angependa kuchukua mkondo wa kuuliwa na madaktari, yani euthanasia. Euthanasia ni mbinu inayotumika kumuua mtu anayeugua baada ya kuugua kwa muda, huku akiwa na uchungu mwingi, na kwa upande mwingine hakuna njia ya kupata matibabu zaidi. Kenya haikubalishi mbinu ya euthanasia. Familia yake Joe imejaribu kumshawishi kubadilisha uamuzi wake, lakini anasema amefika mwisho.
Now I'm unproductive and I'm becoming more unproductive. And this one, I'm in pain most of the time, from morning to evening.
Safari ya Joe ni moja ambayo inasikitisha baada ya kuugua kwa muda na kuwa na matumaini ya maisha mema ya baadaye. Sasa anasubiri tu visa yake Ubelgiji ndiposa ajitayarishe kwa safari yake ambayo itakuwa ya mwisho. Na hii tu ndiyo taswira ya wagonjwa waliofika mwisho baada ya uchungu kukithiri. Helen Aura, NTV.